Ifahamu historia ya kabila la Wakurya. Abakurya au Wakurya ni kabila la watu wanaoishi katika wilaya za Rorya, Tarime na Serengeti kwenye mkoa wa Mara, kaskazini mwa Tanzania, na katika wilaya za magharibi na mashariki mwa mkoa wa Nyanza katika sehemu ya kusini mashariki ya Kenya. Mnamo mwaka 2005 idadi ya Wakurya ilikadiriwa kuwa 690,000, ikiwa ni 430,000 wanaoishi nchini Tanzania na 260,000 nchini Kenya. Lugha yao ni Kikurya. Wakurya ni wakulima na wafugaji, huku Wakurya wa nchini Kenya wakiegemea sana kwa kilimo, nao wa nchini Tanzania wakiegemea sana ufugaji. Kilimo cha asili walikuwa wanalima ulezi, mtama na viazi kwa ajili ya kutengeneza togwa, yaani wao wanaitwa ubusola. Mazao mengine yalianza kulimwa miaka ya 1900 baada ya Wajerumani kuhimiza kilimo. Wakurya hawapendi kutawaliwa wala kuonewa, hivyo walikuwa na siaga lika ya vijana kwa ajili ya ulinzi na usalama, hivyo utumwa haukuwa asili sana. Ila kwa kupenda kwao vita, walijiunga sana na jeshi la KAR, yani King African Rifle, kupigana vita ya kwanza na ya pili ya dunia, vilevile vita dhidi ya Uganda. Wakurya ndiyo kabila ambalo huona vita kama mchezo na kuua wakati wa vita ni kama mchezo tu, na usiombe ukutane nao wakiwa na hasira, utajuta na tena hautawasahau. Ila ni watu wema sana wakati wa amani, usipowachokoza hawana ubaya na mtu, ila ukiwakosea bila kujua kukusamehe kwao ni kawaida, ila ukiwakosea makusudi hawana msamaha hata kidogo. Wakurya ni watu ambao hawasalimu amri. Ukionesha kuwashinda huenda kujipanga upya na kutafakari ni jinsi gani watashindana, na si watu wa kukata tamaa, na wakiwa na moli hawaogopi chochote wala lolote, wako tayari kukabiliana nalo. Hasa Wakurya walio katika wilaya ya Serengeti wanatambulika kama wafugaji. Wakurya wanafanana na Wakisii wa nchini Kenya kwa lugha na umbile. Wanadhaniwa walikuwa kundi moja hadi waliposhambuliwa vikali na Wamasai mnamo karne ya 19 na kusambaratishwa katika maeneo tofauti tofauti. Lakini kuna lika ambalo liliandaliwa likapewa mafunzo ya kivita ili kukabiliana na Wamasai kwa kutumia pinde na mishale, ambapo waliwafuata Wamasai na kuwaua kwa wingi, ndipo ukawa mwisho wa vita kati ya Wamasai na Wakurya ya eneo la mbuga ya Serengeti na Masai Mara ikapatikana baada ya Wamasai kufukuzwa hadi Arusha. Ndipo Wakurya wakaweka makao yao ya kudumu eneo hilo na kuendesha shughuli ya ufugaji na kilimo. Utengano huo ulisababisha kuwepo kwa lahaja mbili ambazo zinaeleweka na kila kundi. Wakurya ni watu wenye upendo sana wakati wa amani, kukubali kukaa na wageni na kuchukuliana kama ndugu, na hii ilipelekea kuwepo Wakurya wenye asili ya makabila jirani. Mfano, kuna Wakurya wenye asili ya Wajaluo, Wasukuma, Wamasai na kadhalika. Wakurya wamegawanyika katika makabila madogo madogo au koo 16, nazo ni Nyabasi, Bakila, Bailege, Bagumbe wanaoishi katika wilaya za nchini Kenya na Tanzania, Batimbalu, Banyamongo, Bakenye, Basimbiti, Basweta, Balenchoka, Baikoma, Balemani na mengineyo. Makabila haya madogo yote yapo pia katika kabila la Wakisii nchini Kenya. Kabila la Wakurya pia linakaribiana na kabila la Wazanaki katika mkoa wa Mara nchini Tanzania. Itikadi zao kadhaa zinafanana. Asili ya Wakurya ni Misri. Walifika Kongo kati ya mwaka 322 kabla ya Kristo kuzaliwa. Hapo zamani kulikuwa na mtu aliyeitwa Monto. Huyu ni mzazi wa Wabantu wote. Monto alizaa Lange miongoni mwa wanaye. Lange alizaa Magaiwa. Magaiwa alimzaa Mkurya. Mkurya alizaa watoto watano ambao ni Nyanchage, Wangwe, Mangoso, Nano na Mendi. Nyanchage aliwazaa Mtimbalu, Mosi na Mosonga. Hawa ndiyo tunawaita inchaji. Wangwe aliwazaa Molacha, Mwilege, Keloba, Mugumbe na Gilisi. Hawa kwa Kikurya ndio tunaowaita Engwe, Kemolamba ya Ngesaka.
Watu walivyozidi kuongezeka, ukoo wa Girisi ulikimbilia Umasaini, nao huitwa Osili hadi leo huko Umasaini. Kutokana na kosa alilolifanya Girisi, ni stori ndefu kidogo, ila ukoo wa Morancha ulibadili jina ukaitwa Abanyamongo, wenye magala ya chakula. Ukoo wa Mugumbe ulibadili jina ukaitwa Ambalenchoka, wala nyoka, waliishi mlima wa nyoka. Mangoso ulimzaa Mkila, mtoto pekee. Huyu ndo mzazi wa Wakurya, na maana ya Mongoso leo ni tembo dume. Neno aliwazaa Monkeye, Musweta na Msimbete. Hawa ndio waitwao Inano, yaani nyani. Kutokana na hawa waliibuka watu mbalimbali kama Abakine, Abarieli, Abamela, Abanyancha na Abangoleme. Mendi alizaa mtoto mmoja tu, Munchali. Hawa hujiita Emendi, yaani panya mdogo au Ilengi. Tohara au Saro. Orodha hii ni kutoka kwa Wailegi na Wanyamongo, ila majina ya Saro kwa Wakurya yanafanana tofauti na miaka. Miaka ambayo walikuwa hawatairi ilikuwa ni matatizo ya vita au kiangazi, maana utaratibu ulikuwa wanaruka mwaka mmoja mmoja. Ijulikane kuwa kabla ya karne ya 19 tohara haikuwa kwa wakati mmoja kama sasa. Wakurya pia wana majina yao yenye maana yao kiasili. Kwa mfano, majina kama Chacha, Mwita, Marwa lenye maana ya pombe, Masero yenye maana ya ngozi, Mseti, Masangwe, Chui, Matiko au Butiku yenye maana ya usiku, Wambura yenye maana ya mvua, Magesa yenye maana ya mavuno, Nyamuhanga yenye maana ya dudu, Limo, Wesiko yani nje, Mseti, Lioba yenye maana ya jua, Mniko, Waitala yenye maana ya gala, Tuluya, Mkami yenye maana ya kamua, Bisaku, mlango, Milumbe, ukungu, Maseke yenye maana ya makapi, Mchama yani njama, Masabi, omba, Noku yenye maana ya Mungu, Machera yenye maana ya njia, Masese yenye maana ya mbwa, Maina, Masaga yenye maana ya mboga au inchisaga, Masagati yenye maana ya twiga, Mahili yenye maana ya vita au muhili, Matinyi yani mnyama, Machugu yani tembo, Wangwe yani chui, Mlimi yani mkulima, Milemo yani kazi, Mgaya asili ya Jaluo, Mwinkabe asili ya Masai, Gati yani kati, Boke yani asali, Robi yani fuatia, Wankuru yani kobe, Nyaihemba yani mtama, Wanchela yenye maana ya njia, Nyangi arusi, Sese mbwa, Magesa mavuno, Mbusilo mbegu, Matinde matuta, Nyanokwi Mungu. Majina ya Kikurya mengi yanaitiwa kwa jinsia zote, yani endoko, hasa kutoka kwa babu na bibi wa pande zote mbili. Mengine yanaitiwa kulingana na matukio. Kuhusu majina, Wakurya wana majina 6 ya wazaliwa wa kwanza, matatu ya kiume na matatu ya kike. Naanza na ya kiume, yani Mwita, Marwa na Chacha. Nitamaliza na ya kike ambayo ni Gati, Boke na Robi. Majina kwa wanaume, Mwita asili yake ni uguita, yaani kuua au kifo. Wakurya kitu kinachowashinda kupambana nacho huamua kukienzi. Kifo kiliwashinda wakaamua wakienzi kwa kuwapa wazaliwa wa kwanza jina hilo. Ni tofauti kidogo na makabila mengine. Wakurya walikiita kifo jina hilo ili wakizoee. Jina la Chacha asili yake zimekuja, ni jina walilopewa watoto wa kiume waliozaliwa wakati ng'ombe zimeibwa au zimeletwa toka Umasaini au Usukumani. Wakurya huamini ng'ombe wote ni wao, hivyo ni kama waliporwa. Kwa hiyo vijana walipoenda kuiba ilikuwa sio kuiba, ila kuzifuata na kuzileta, yaani zimekuja, ndio maana ya Chacha. Pia jina Marwa, Marwa ni pombe iliyoandaliwa na kunywewa kusherehekea ng'ombe zilizoletwa. Majina kwa wanawake, jina la Boke. Boke ni asali, yani kitu kitamu, kitu kilichopatikana bila jasho na kitakacholeta vitamu. Hupewa mtoto wa kike kwa sababu huleta ng'ombe bila jasho. Ni baraka kwa familia. Linganisha ng'ombe anazoleta Boke na zile za kuiba zinazopatikana kwa kumwaga damu. Kwa hiyo Boke ni asali. Jina Lobi. Lobi hutokana na neno Ilobilo. Hii ni shangwe inayofanywa na wanawake na wanaume kufuatia tukio zuri kama kurudisha ng'ombe zilizoibwa, kushinda vita, kukabiliana na wanyama wakali simba au chui. Shangwe hiyo ikifanywa na wanaume pekee huitwa ingoliga, lakini wafanyayo wanapofika nyumbani nyimbo zao huimbwa na wote, na hapo huitwa ilobilo. Ndo asili ya jina Lobi. Hivyo watoto wa kike wakizaliwa kipindi hicho hupewa jina hili. Pia jina Gati. Gati hutokana na neno la kimaumbile, yaani umbile la mwanamke. Hiyo gati maana yake ni egotia, ikimaanisha kupasuka au kati, kwamba wamepasuka ndo maana wanabeba ujauzito. Hili ni jina la kuenzi umbile la mwanamke. Mila na desturi za Wakurya. Ndoa kwa Wakurya. Ndoa za kimila kwa Wakurya. Nyumba intobu. Mwanamke aliyezaa mtoto wa kike tu, ili atakapokufa baadaye nyumba yake isitoweke, huamua kuoa binti wa kuendeleza uzao wa nyumba yake. Nyumba imboke ni kama mwanamke hakuzaa kabisa, iwe binti wala mvulana, huyu huoa ili apate uzao. Nyumba ntune ni kama kijana aliyezaliwa kwao na vijana wengine au peke yake, lakini bahati mbaya akafa kabla ya kuoa, hasa kama alikuwa amepita umri wa utoto, yaani ebulisia. Hivyo familia hukaa na kupanga kuoa mke wa kufufua jina la kijana huyo aliyekufa. Nyumba nyana ni aina ya ndoa ambayo mwanaume anayeoa ni tahila au kilema au zezeta. Kwa kuwa jina la mwanaume halipotei Ukuryani, basi ndugu wa familia huombwa kuoa na kuzaa watoto, lakini watoto wa huyo kilema ambaye kwa kawaida anakuwa hawezi majukumu ya kutungisha au kulea mke na watoto. Nyumba ngulu inatokea kama familia haikubahatika kupata mtoto wa kiume mapema, lakini baadaye akazaliwa. Wazazi wakiwa wazee na wamekata tamaa, huyo mtoto huolewa mwanamke ambaye huja kuzaa kuendeleza ukoo au uzao wa mtoto. Mtoto huyu akikua huchagua aidha kukubali huyo mke au vinginevyo, lakini mwisho wa siku ni familia yake. Eteto ni aina ya ndoa ya kawaida. Mwanaume anaoa mke wake au mke wa pili, yaani okohaleka. Ikumbukwe kuwa awali mwanaume wa kuoa aina ya ndoa hapo juu ni yule aliyechaguliwa kutoka kwenye ukoo au familia ya wahusika. Namna ya kuoa ilikuwa, ukiwa mkubwa baba yako anakwambia uoe. Hivyo wazazi walikuwa na jukumu kubwa la kuchagua mchumba na kulipa mahari. Ila kama wewe mwenyewe umempenda binti, ukawaambia wazazi wakamkataa, inabidi utafute mahali umtolee na inakuwa mwanzo wako kujenga nyumba yako na kuhamia. Ila kama wazazi watataka ujitengee au ujitegemee, walikuwa wanakugawia mali za kuanzia maisha. Mara nyingi Wakurya walikuwa wanaanza kujitenga kuanzia kijana mkubwa hadi wa mwisho anabakia na wazazi kwenye eneo husika. Binti wa Kikurya akitaka kuolewa, aidha unaweza kuongea naye mkakubaliana, halafu unakwenda kuongea na wazazi wakakupangia wanahitaji ng'ombe wangapi. Kama una uwezo wa kutoa mahari hiyo, basi unapanga harusi. Ila kumtorosha binti wa Kikurya ilikuwa ni kosa kubwa sana na unakuwa umekosea ukoo mzima. Hivyo huamua kuja kuchukua mahari kwa nguvu, na kama hauna kitu utachezea kipigo. Sherehe za Wakurya. Wakurya wana sherehe maalum ambazo husherehekewa baada ya mavuno. Hivyo hata harusi ikipangwa mara nyingi hupangwa kwa kukadiria mavuno yamemalizika. Hivyo watu hualikwa kuja kusherehekea wakijua kuwa hamna kazi za muhimu kama vile kilimo. Wakurya wakati wa harusi huambiana na kukaribishana kwenye harusi bila ubaguzi, na kila mtu anayekuja kwenye harusi lazima anywe togwa au pombe, ale na kushiba, ugali na nyama. Watoto, vijana, wazee na wanawake hukusanyika pamoja na kula pamoja kufuatana makundi haya. Sherehe za tohara, yaani sarro. Hizi ndizo sherehe ambazo huamsha hisia za furaha katika koo za Kikurya na mara nyingi zilikuwa zinafanyika kuanzia mwezi wa 8 hadi wa 12, ila kwa sasa hufanyika mwezi wa 12 tu kwa sababu rika inayoruhusiwa kutahiriwa wapo shule. Sheria za kuhitimu, yaani isubo.
Katika kabila la Wakurya kuna mafunzo ambayo hutolewa kwa watu wa makamo ambapo mtu anapohitimu hutunukiwa heshima kubwa sana. Kwa Kikurya tunaita imusubi. Pia sherehe kubwa hufanyika wakati wa kutunukiwa heshima hiyo ambayo huwa inaitwa isubo.